Mimi ndo mchekeshaji ambaye naongoza kujibu watu DM. Na mimi ndo
Ulijikutaje kwenye comedy kwanza? Tuanzie hapo.
mimi sina wewe kitu ambacho nakipenda kwa nafuatilia. Mimi nimesoma darasa moja na Jomasa. Kwa hiyo nikawa namwandikia Jomasa tu. Kabla ya comedy mimi nilikuwa nafanya mambo ya siasa. Kila show lazima utakuwa una hofu kabla ya kupanda stage.
Once again tunakutana kwenye The Deep kama kawa kwenye episode nyingine kupitia YouTube account ya Jambo Digital ambayo inajulikana kama Jambo FM Radio Tanzania. So make sure una subscribe, lakini pia unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Story mobs na drop humu ndani. Ukifanya hicho ambacho nakwambia, basi utapata nafasi nzuri sana ya kuweza kupata notification ya kila kitu ambacho tunakiweka hapa, lakini pia usisahau kutufollow kwenye account zetu zote za Instagram, Facebook, X, zamani Twitter, TikTok pamoja na kwingine kokote kama Jambo FM TZ. Mimi naitwa Renatus Kiluvia aka Bizo, Bizo Fresh kama kawa. Cheki nami kwenye Instagram pia natumia Bizo Fresh kama neno moja tu, BIZZOFRESH. Guess what? Kwenye episode hii ya The Deep niko na mtu mzima Said. Said. Inakuwaje?
Shwari Bizo kama unyama.
Uko vizuri? Bana, nimefurahi kukuona mwanangu.
Na nimefurahi pia.
Hivi kuna uhusiano gani kati ya kupendeza, kushine na nini na kuwa Dar es Salaam?
Mimi ninachojua kupendeza ni tabia.
Okay.
Yaani haijalishi uko wapi. Ya kama
Kwa hiyo wakati uko mwanzo ulikuwa hivi? Mimi nakujua ujue.
alama nimeglow. Kuna unachanganya kuglow na kupendeza.
Ah, true, true, ni kweli kabisa. Sasa hivi umekuwa kijana fulani ambaye unajitambua zaidi na mambo kama hayo. Maisha Dar es Salaam yakoje?
Tunamshukuru Mungu tunapambana. Vitu vinaenda. Mungu anatubless vile ambavyo tunamuomba kwa muda ambao anaona yeye ni sahihi.
Ulijikutaje kwenye comedy kwanza? Tuanzie hapo. Okay, kwanza kabla tujaanzia hapo, hivi kuna tofauti gani kati ya stand up comedy pamoja na comedy za kawaida? Kwa sababu sasa hivi nikijaribu kutazama naona kama stand up comedy ime take over. Comedy za kawaida of course sio kwamba bado, yani sio kwamba hazipo, zipo, lakini sasa hivi stand up comedy ndio tuseme kama kwenye muziki ni genre ya muziki ambayo ime take over. Tofauti ya hivi vitu na unawezaje kuvitofautisha stand up comedian na comedian wa kawaida ambaye tunamfahamu, tunamuona kwenye TV, kwenye clips za Instagram na kwingineko?
Mtu yoyote anaweza akafanya comedy, lakini sio kila mtu anaweza akafanya stand up comedy. Yaani unaweza tu hata wewe ukiamua ukawa na clip za kuchekesha ukawa na post, kuna moja tu utaotea itaondoka. Ila sasa wewe ukishaotea vile huwezi kuotea kwenye stand up. Stand up inataka vitu vitano kama sio vinne. Ya kwanza unafanya research. Ukishafanya research unaandika. Ukishaandika una rehearsal. Ukisha rehearsal una rehearsal tena, alafu ndo una perform.
Noma sana. Kwa mtu akiwa na hivyo vitu vitano, kijana akiwa na hivyo vitu vitano, anaweza kufanya vizuri kwenye stand up comedy.
Yeah, sasa kwenye anaweza akafanya vitu kwenye stand up comedy, lakini kuna engo mbili pia. Kuna ambaye kwenye stand up comedy anaweza kuandika tu na kuna ambaye anaweza kuperform tu, alafu kuna ambaye anaweza vyote.
Performer kwenye stand up comedy anatakiwa kuwa na vitu gani hasa? Kwa sababu kuna nishai, kuna mtu, kuna aibu. Sometimes watu wakapiga joke ya kwanza watu wanakutazama, joke ya pili watu wanakutazama. Unafanyaje?
Awe na akili timamu. Kama vigezo vya kupiga kura.
Ah, okay.
Pia awe na hivyo vitu vitano nilivyokuambia, awe na confidence, lakini confidence yake isiwe kubwa wala isiwe ndogo. Stand up comedy ndo sanaa pekee. Ukiwa na confidence kubwa uchekeshi, ukiwa na confidence ndogo uchekeshi.
Ndogo uchekeshe.
Kwa lazima ujue kubalance confidence.
Ubalance pale. Ah, noma sana. Ulijikutaje kwenye stand up comedy?
Mimi stand up comedy kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa nafuatilia. So mara ya kwanza mimi nimesoma darasa moja na Jomaster. Kwa hiyo nikawa namwandikia Jomaster tu. Jomaster ananiambia ila ukiperform mwenyewe zinakuwa kali. Hasa mimi nilikuwa sitaki mimi kwa sababu mimi kipindi kabla ya comedy mimi nilikuwa nafanya mambo ya siasa. Yeah.
Ah, ulikuwa mwanasiasa?
Yeah, nilikuwa katibu wa vijana, baadaye nikawa kaimu mwenyekiti, afu 2020 nikawa mwenyekiti kabisa.
UVCCM?
Eh, UVCCM.
Wilaya gani au kata gani mzee wangu?
Isamilo.
Kumbe mtoto wa Kishua, Isamilo kule Ushuani ujue.
Yeah. Yeah, mimi Isamilo nimegombea mpaka udiwani 2020 na Nyamasilili. Eh.
I say.
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo ulikuwa unamwandikia Joel Master zile jokes na nini? Joel Master akawa anakusisitiza anakuambia sikiliza, unaweza kufanya mwenyewe. Ili
Yeah, mimi naweza kuwa nafanya lakini ukifanya yani alikuwa anatamani tufanye wote hapana. Sasa mimi nilikuwa sitaki. Sasa siku moja nilipokuja da mimi nilikuja kwa ajili ya nilikuja cha kwanza nilikuja kusoma chuo.
Chuo ambacho nilikuwa nasoma na MC Madevu alikuwa anasoma pale pale. So wiki ya kwanza tu nilipofika chuo, MC Madevu alinipeleka rehearsal kwa lazima. Nikafanya rehearsal kwa kuna bahati nzuri hiyo wiki ambayo nimekuja, sijajua kwangu ni bahati nzuri, kwa Koi ni bahati mbaya. Ndio siku ambayo wachekeshaji wake wote waliondoka. Yaani alikuwa ameshatangaza show, wachekeshaji wake wote wakaondoka.
Koi. Ah, naikumbuka hiyo story, naikumbuka hiyo story, ndio ikapatikana watu baki.
Ehe, sasa walivyoenda kuondoka watu baki, Koi akawa na stress. Ameshatangaza show alafu wana wamesepa. So kama wamesepa, natakiwa tu ni trust hao watu ambao wamekuja na hizi talent kipindi hiki kwa ajili ya kuperform hii show. Alafu weza mimi ndio show ambayo ilikuwa kali na tukaua sana.
Kupata kwao kwenye stage kwa mara ya kwanza, show watu wamelipa, kuna VVIP, kuna V, of course mimi nakumbuka hizo show za Koi za kipindi kile bana. Kama sio Mlimani City zilikuwa Kijitonyama hapa. Hapa Mlimani City.
Show yangu ya kwanza kuperform ilikuwa Mlimani City.
How was the experience kwa mara ya kwanza unapanda kwenye stage? Kwanza kabisa mtu akikutazama hivi Said, anaweza kuona huyu kijana kama huwa ni, yani kama una aibu aibu fulani. Mtu akikutazama akutana nawe kwa mara ya kwanza, kwa sababu unapokuwa unaongea na mtu hivi, yaani huwa umtazami machoni. Huwa yani macho yako unapeleka, of course, na watu wenye tabia hizo mara nyingi wanakuwaga ni watu wenye aibu. Hivi iliwezekana vipi kwa mara ya kwanza? Ilikuwaje experience yake? Tuhadithie kidogo.
Lazima uoga upo. Uoga waga kwenye swala, yani tunasemaga best performance nyuma yake ina uoga paka kesho yani. Mtu yoyote yani, si watu wanahisi kwamba sasa hivi eti tumeshazoea tuogope, ila sisi kila show lazima tunakuwa una hofu kabla ya kupanda stage. Yani ule mzigo wa hofu ukishafika pale ukasalimia watu ndo at least unasema, okay tuendelee. Ya, lakini experience nilikuwa nimeipata kama Mwanza kidogo, nilikuwa nisha perform at least show kama moja mbili kwa at least na watu. Ila watu wale ambao nilikutana nao Mlimani City walikuwa ni wengi sana. Namshukuru Mungu nilijitahidi, sababu sio ambacho tunalinda ni kupoteza ile confidence kabisa. Nika maintain, nikamaliza performance yangu nikashuka. Baada ya hapo Koi na timu nzima Cheka Tu akatu build. Tukawa kila siku tunazidi kudevelop mpaka leo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nini hasa ambacho Koi huwa anafanya kwenu? Of course nimeshaona baadhi ya clip zake kabla ya shows, anawaita comedians wake wote, anakana na nyinyi mnakuwa mmekaa kama round hivi, design yake imekaa katikati ile. Unajua anaanza kuambia yani kama anawamenta hivi. Ukiachana na hicho ambacho Koi anakifanya, huwa kuna kitu gani tena kingine ambacho huwa kinafanyika? Huwa wanakuja watu wa kujenga confidence zenu labda pengine, au ni nini? Of course najua kwa mfano kama katika mashindano kama BSS na nini, hawa watu wao wanakuja kwa ajili ya kuongeza confidence ya wale artists ama performers, kwa sababu wanakuwa ni wachanga. Nini ambacho kinafanyika?
Aya, yani tukishatoka rehearsal tunakuwa tumeshajua nani ana seti gani, ana seti gani, ataongelea nini, ataongelea nini. Tukishafika backstage, tukishasali, Koi waga anatuambia neno moja tu. Kila mtu tulichokifanya rehearsal ni ndo kinachotakiwa kufanyika hapa. So cha kufanya, amini ulicho nacho, Mungu ndo ataamua leo nani anashine. Waga na kaza.
Hakuna kuongeza wala kupunguza.
Hamna kuongeza wala kupunguza, kwa sababu mpaka tumekubaliana kwamba hicho ndo unaweza kukiperform. Ina maana kwa sisi wachekeshaji tunajua ni kikali. Kikitokea pale kisipochekesha, sio kwamba umeandika kitu kibaya, ni audience ilikuwa kwenye mood ya hicho kitu. Kwa lengo ni kumuonesha mchekeshaji kwamba hata kama hujachekesha, hakikuwa kitu kibaya. Ni mood tu ya watu hujakuta kwenye mood hiyo. Unaweza kuandika kuhusu maskini, ukakuta audience kwa ikubali maskini.
Yeah.
Yeah, kaandika kuhusu mapenzi, siku hiyo audience imesema sisi na mapenzi. Au sometime inatokea ile kwamba labda kila siku unaongelea mapenzi, sio nakwambia unaanza tu mapenzi, audience wewe na kila siku mapenzi, basi utaongelea mapenzi kakaangu pale, ukimaliza utaondoka.
Noma sana.
Yeah.
Na tuzungumzie stand up comedy kiujumla wake. Ni inaonekana kama ni industry ambayo imekuwa sana sasa hivi. Of course shout out sana kwa Koi. Koi imefanya kazi kubwa sana. Moja kati ya interview zake niliziona ni ile story alivyokwenda Nairobi kumtafuta Churchill, kwenda kupata experience, kukaa, kuingia gharama kufanya, lakini akiwa na ndoto za kutengeneza industry kama hiyo kwa hapa Tanzania na ikawa kubwa, na sasa hivi imekuwa kubwa. Napata hela sana sasa hivi kwa sababu unakuta mchekeshaji mpya tu anakaa pale kwa Koi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, Crown, sijui mara nini mara, yani mnatoa wapi hela? Ama mganga wenu ndio mganga wa Chino?
Wa Chino. Sasa mganga wa Chino amezidi. Mganga wa Chino yule dawa zake ni mbichi kabisa. Sasa sisi waganga wanatupa dawa zilizokaushwa. Sisi tunamshukuru Mungu. Cha kwanza Koi waga anasema kwamba comedy ni biashara. Kwa sababu mbali na comedy, Koi ni brother ambaye tuna yani tukiwa nje ya Cheka Tu tunaweza tuna roll kwenye vitu vingine. Anaweza kaja ofisini kwangu tukaja kijiweni hivyo yani. Mambo ya mpira tunacheza. So Koi waga anasema comedy ni biashara. Yaani ikishafikia swala la mtu amekwambia anahitaji uwepo kwenye event yake, maana yake cha kwanza ameshagundua nini unaongeza ukishakuwepo kwenye event yake. Kwa hiyo ukishafikia hiyo hatua hapo sio ushikaji tena, inakuwa ni business. Na kwenye biashara amnaga huruma. Kuna ile mtu anakuambia tu, "Ah, wewe chukua hii hela ndogo, misho yangu ndo inaanza." Ah, kama ndo inaanza, katafuta wengine ambao ndo wenyewe ndo wanaanza. Kwa hiyo mkianza wote mnajenga vizuri. Ili ikifika stage sasa ya kuhitaji wengine ambao utawapa hela ambayo inastahiki, unawapa. Kwa hiyo ndo maana sisi ukiona mtu anafanya deal ni mtu ameshapewa hela yake kabisa, hela ya kutosha na mtosha, anaamua kufanya kitu ambacho anafanya yeye kwa manufaa yake, familia yake na industry kwa ujumla. Kwa hiyo ni sometimes naambia Koi, kuna mtu amenicheki hivi na hivi. Unajua sisi Koi ameshafanya biashara nyingi za makampuni.
Yeah.
Anakuambia, ah, huyo mwambie hela hii akilia sana ishia hapa. Kwa hivyo yani.
Ah, kumbe Koi ni mtu ambaye anawamentor hata nje ya comedy, hata kwenye maisha ya kawaida pia.
Ah, ya. Kwa sababu kwa mfano mimi wewe ukiniambia una event Bizo, mimi najua kabisa sina haja ya kumwambia Koi, najua tu hela natakiwa nipe shule. Ila kuna mtu anakucheki unakupa hatiani. Huyu ana hela au hana? Sasa kuhofia kutaja hela ndogo wakati anazo nyingi, niambia Koi, huyu amenicheki ana kampuni hii ni tunafanyaje? Anakwambia huyo sikianza naye hivi. Yeah, sure. Kwa Koi kwanza ni mtu ambaye anatakaga watu wote. Koi ni mtu anatamani wasanii wake wote wafanikiwe alafu ndo afanikiwe yeye. Yaani ndo maana siku moja namuuliza Koi, Koi kwa nini wewe ubadilishi gari? Akaniambia mimi nikinunua gari sasa hivi nitaonekana na wanyonya. So nasubiri mnunue wote, then mimi nitanunua. Ndio jibu alonipa.
I say safi sana. Safi sana. Na kitu kingine, naona pia napata endorsement deals ukiachana hizi shows na nini. Hizo pia Koi pia huwa anaingia labda pengine kuwashauri namna ambavyo mnaweza mkachukua hizo hela. Na katika hizi endorsement deals, kwa sababu mimi experience yangu, kwa sababu mimi niko katika Bongo Flava sana. Experience yangu katika Bongo Flava naona artist wamekuwa wakiandika proposals, unajua labda kama anataka endorsements labda kwenye makampuni labda vinywaji na nini. Hata sisi hapa kwetu Jambo wamekuwa wakiandika sana hizo proposals, wanataka kuwa ambassadors na vitu kama hivyo. Ninyi huwa mnafanya pia hiyo michongo ya kuandika proposals ama zinakuja zenyewe?
Ya, hapana, si waga zinakuja tu. Sababu nadhani kwa Tanzania hapa watu wengi, kampuni nyingi zina DM wa comedians kuliko watu wengine wote. Shida yani tofauti yetu sisi ni na yani tofauti ya kumchukua mchekeshaji na msanii. Msanii kwa mfano ni Jambo, atapost tu kinywaji chako pale. Sijui nikiwa naingia studio na kunywa Jambo.
Yeah.
Yeah. Ila mchekeshaji anatengeneza content ya Jambo ambayo kila mtu anayeshare sana Jambo mule ndani. So kampuni zimeshtukia hicho, ndio maana zinacheki sana wachekeshaji. Na wasanii ndio maana wamebaki kwenye engo ya kuomba. Wasanii wenyewe wanaomba, sisi kampuni zinatuomba. Kwa sababu wenyewe ni wanafanya posting peke yake.
Yeah.
Sisi ni content ya kile kitu ambacho umepewa kifanyie kazi. Na ndio maana hata sisi mtu akiwa anakupa deal, anakwambia anahitaji video kadhaa, hasemi picha. Wasanii wengi wanafanya hizo balozi kwa picha.
Yeah.
Sisi wakitufuata anaambia video kadhaa. Na sisi bei zetu zipo kwenye video. Huwezi kukuta mchekeshaji amepost sijui picha, ni videos.
Okay. Safi sana. Yo, niko na Said kama kawa, moja kati ya vijana ambao wamekuja Dar es Salaam kutokea mkoani. By the way, wanapambana na mambo yao sio haba, mambo yao bana, mambo sio mabaya, mambo mazuri. Nimeona pia unafanya pia side hustle. Side hustle ni zile michongo ambayo unaipiga pembeni nje ya comedy, si ndio? Ambayo inakuongezea mkwanja. Una vitu gani vingine ambavyo unafanya nje ya comedy?
Na kama hapa tulipo, na hii ni ofisi yangu ambayo ina huduma za kucha kwa dada, makeup, nyusi, kope, tuna pedicure, manicure, hizo massage za miguu, scrub za miguu na mikono, massage za shingo, zote zinapatikana hapa ofisini. Na ni huduma nyingi ni za wanawake, ila wanaume pia huduma zao ni mbili, tatu. Pedicure, manicure na hizo tunasafisha hizo kucha za wanaume. Ya, lakini pia na hilo duka lingine la nguo ambayo za kuuza mtumba, nakuwa naagiza kutoka Nairobi naleta. Yeah, sure.
I see. Noma sana, noma sana.
Kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama wewe, wanatamani kuwa kama Joel, wanatamani kuwa kama Ndalo, wanatamani kuwa kama Eliud na comedians wengi ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Na of course wako huko mkoani, kuna wengine wako, unajua kuna wengine pia ni unajua kuna mtu mwingine akikaa akiangalia kwa mfano kama labda pengine kwenye TV anakuona unachekesha. Hii ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye familia. Muone bana, anawachekesha pale, baba anachekesha mama, anawachekesha washikaji akienda kijiweni na nini. Anafikiria namna gani hasa ambavyo anaweza kufanya akafika ambapo ulipo. Unadhani atakuwa kufanya nini?
Ya, ukishaamini una talent, unatakiwa utoe uoga na kuamini na kugundua kwamba nani unaweza kumfikia kwa urahisi akufikie sehemu ambayo unaona ni sahihi kwa ulicho nacho. Ya, kwa mfano kama kwa Tanzania kiukweli, sisemi kwa sababu mimi nipo, ila kama una kipaji cha kuchekesha, yani hamna kupepesa macho, unatakiwa tu moja kwa moja uwepo Cheka Tu. Na yani kama una kipaji cha stand up, yani na unatamani kufanikiwa, lazima uwepo Cheka Tu. Yani hiyo ni either unapenda au upendi, lakini mafanikio yako Cheka Tu ndo imejenga hiyo standard ya kwamba wachekeshaji wa kali Tanzania wapo Cheka Tu. Kwa hiyo ili ufike Cheka Tu ni unaweza ka DM watu ambao unaona wapo Cheka Tu, unaweza ka DM mchekeshaji mmoja mmoja.
DM mnajibu, Saidi amjibu DM, watu wanalalamika unajua.
Mimi ndo mchekeshaji ambaye naongoza kujibu watu DM. Na mimi ndo mchekeshaji, muulize Koi, muulize mchekeshaji yoyote. Mimi ndo mtu ambaye naongoza kupeleka wachekeshaji Cheka Tu. Unamjua Kago 360? Kago yake.
Namsikia.
Bado hujasema na utasema. Mimi ndo nilimpeleka Cheka Tu.
Yeah.
Ali DM hiyo siku nakumbuka siku na DM alikuwa na followers 306.
Yeye.
306 sio K ile moja mpaka 306.
Yeah.
Akani DM tena, ali DM Jumatatu, nikamwambia Jumatano njoo rehearsal. Akaja rehearsal, akaperform show iliyofuata. Show iliyofuata akapanda, akaua. Baada ya hapo nikawa namtafutia zile collaboration za clip na watu na wachekeshaji ambao akiwaambia yeye watakataa, ila mimi nikiwaambia msaidie dogo shoot naye, anashoot naye.
Yeah. Yes.
Akashoot na wachekeshaji wote, ndo akaja akabutua zile clip zake za bado hujasema.
Yeah.
Mpaka ananizidi followers sasa hivi.
I see.
Yeah. Na sio kwamba eti na simind chochote. Yaani mimi ninachojua hata tukiwa 10,000 hapa, hata tukiwa wachekeshaji 10,000.
Kama nafasi yako ipo, ipo.
Yaani kama nafasi ya Saidi ipo, haya hata mje laki. Ndio maana mimi kwanza tukuone, yani mimi siwezi nikamind kuhusu masuala ya kuchekesha. Yani ukute mimi nagombania kuchekesha. Sasa kwani yani nigombane kwenda kutafuta kuwapa watu furaha? Siwezi. Nitakupa furaha na mimi nikiwa na furaha. Kwa hiyo napenda peace.
Yeah.
Ndio maana nakuta tusipokuwepo kwenye hizo, niko kwenye mishe zangu sana hivi.
Wewe na Joel Master najua ni familia by the way, na wote mmetoka mkoani, mmetoka Mwanza wote, kama jinsi ambavyo umetuambia pale mwanzoni mmesoma shule moja na nini, na mmekuwa karibu sana kwa muda mrefu sana, na nadhani mimi nimeanza kukuona karibu zaidi ukiwa na Joel Master. Of course mimi nikufahamu kupitia Joel Master. Sawa, Joel Master aliniunganisha mimi na wewe, si ndio? Kama unakumbuka vizuri, kwa mara kama miaka 4 5 imepita eh? Na ukawa naye karibu sana. Hapa katikati kama mkatofautiana, kama mnarushiana rushiana maneno kwenye mitandao, nini kilitokea?
Yani unajua ukifanya interview, nilikuwa nakwambia ukifanya interview, media ina tabia ya kutafuta neno ambalo lita trend, haijalishi wataliandika kwa uzuri au kwa ubaya.
Sisi tunaandika kwa uzuri, sio na wasiwasi.
Joel Master alifanya show yake Mlimani City, comedy special yake akajaza, akawa na posti kila siku. Mimi ndo mchekeshaji pekee nilioijaza Mlimani City. Mimi nikaja nikaandika hivyo, nikaandika tena kwenye page yangu, classmate anaongea sana huu mwezi sasa, na mimi naomba niijaze Mlimani City, mashabiki nitangaze tarehe. Nilivyoandika ile wakaunganisha na sasa Joel Master, wakaichukulia kama bato.
Kwamba hawa vijana wana bato hawa wawili.
Aha. Nikatangaza tarehe ile show ambayo nilifanya show yangu na nishirikiana na media fulani, nikafanya, ilikuwa inaitwa Ndoa.
Yeah. Na si naikumbuka vizuri sana.
Na mimi nikajaza. Sasa baada ya ile show kibiashara tu lazima ulete feedback.
Yeah.
Mimi nikarudi nani Instagram nikaandika mimi ndo mchekeshaji pekee nimejaza Mlimani City bila janja janja.
Yes.
Sasa watu wakachukua tena neno janja janja wakaanza kuuliza nani alijaza kwa janja janja. Wanamrudia Joel Master. Kila anachofanya mimi wakawa wanamrudia yeye.
Yes. Yeah.
Sasa Joel Master mimi akaja akanipigia simu.
Akaniambia, "Ah, mwanangu, abidi tuache kupost hizi kwa sababu zinachukuliwa kwenye negative."
Yeah, personal, yeah.
Kaambia, "Sikiliza, hamna kuacha. Wewe si umeshafanya comedy special yako ambapo unatarajia kuiuza. Sasa wewe endelea kuposti. Unavyozidi kuongea hizo ni negative ndo wanazidi kupromote comedy special yako. Kwa hiyo ukitoka hapo kwenda kuiuza."
Yeah.
Kwa sababu niliongea kama mi kwamba cheka tu cheka, yani wachekeshaji tuna tabia, mimi naweza nikaandika kitu nikaona, ah, kwa staili ya kitu kilivyokaa hiki kina mfaa fulani.
Inakuwa rahisi. Kina mfaa fulani.
So Joe Master ni mtu ambaye akikaa, Joe Master waga atulii stage. Joe Master unaweza ukampa dakika 2 hapa ameshatembea stage nzima. Kwa hiyo mimi nikiandika kitu nikaona yani cha mtu move move, ambia Joe Master, shika hii.
Kumove, yeah.
Na kwa akawa ameshanizoea, yani nikimpigia tu simu namwambia hii na anaua zote. Kwa hiyo sikio nimesema Joe Master anamwandikiaga, nishamwandikia seti fulani na fulani. He, ndio wakapost hicho kipindi. Joe Master
Akamind.
hana kipaji, ana hakumind. By the way, hicho kipindi chote mimi na Joe Master tunaongea vizuri tu.
Yaani kipindi chote ambacho nyinyi mnarushiana maneno kwenye Instagram, kumbe huko behind the scene mnapiga story fresh.
Na hicho kipindi mara nyingi alikuwa anashinda hapa. Alikuwa anakuja hapa na girlfriend wake, tunapiga story. Na ile siku ambayo mimi nilifanya place, nikaachia hadi voice note ile, ananiambia, "Wewe, naomba joke kama uliona, naomba joke yako fulani."
Yeah, niliona. Niliona.
Ikatrend hiyo siku, watu wanamtukana Joe Master. Saa 12 mimi nilimpitia kwake, tukaenda kwa beach, tumetoka saa 4.
Usiku. Kwa hiyo kumbe hii manake nini side side? Manake ni kwamba sometimes tunaweza tukaona
Mimi nilimwambia Joe Master before, kabla ya hizo zote, alikuwa ananiambia, "Saidi, Joe Master unajua aliondoka Cheka Tu.
Yeah.
Kwa hiyo Joe Master, mimi nikifanya kitu show yangu binafsi, sio ombi, ni lazima Cheka Tu promote kwamba Saidi ana show yake kwa sababu ni sehemu ya familia.
Yeah. Yes. Kwa sababu ni sehemu ya Cheka Tu. Yeah.
Ila Joe Master ametoka, maana jambo lake ili lipromotiwe, anarudi kuomba wanisaidie kupush.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia Joe Master, uliniambia hii show nikusaidie kupush show yako. Sasa kuliko kuja kuanza jamani msupport Joe Master kwenye hii yengo ni nzuri."
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe side side, kumbe hii maana yake ni kwamba sometimes
Ilikuwa ni, yani in short, ilikuwa ni promotion ya show yake.
kwa kumbe sometimes tunaweza tukaona battle la artist fulani, sometimes hata artist wakubwa kwenye Instagram na kwingineko ama kwenye interviews na nini, lakini kumbe behind the scene they are cool, wanapiga story fresh kabisa, na mara nyingi inakuwa hivi.
Na kitu ambacho nilimwambia Joe Master, yani make sure poti mtandaoni kwako, mtandaoni kwangu, yani followers wote wale wanajua mimi na wewe tuna ugomvi. Ndio maana hata akatupo kwenye hii kipindi cha ugomvi, mwezi wa 7 tarehe 18 ikawa birthday yangu.
Yeah.
Joe Master akataka kupost, nikamwambia usipost. Kwa sababu ukipost unaua ile nani ya nyuma yote.
Yeah. Yeah.
Na ilipofika birthday yake nikakausha. Nakumbuka na media iliandika Saidi sijui hajamposti Joe Master, lakini hiyo siku mimi nilimnunulia zawadi nikampelekea kwake.
Yeah. Ebane, haya mambo haya jamani ya kwenye mitandao haya tusiyachukulie personal. Sisi mashabiki sometimes ndio tunavaa kabisa ugomvi wa mastaa wetu ambao tunawapenda, tunapenda muziki wao ama tunapenda kazi ambazo wanafanya, lakini kumbe wao wenyewe huko unaweza kuta wako fresh, wako cool. Kwa hii maana yake ni kwamba kumbe hata Ali labda na Diamond sometimes kumbe wanapiga story hawa jamaa, inawezekana eh. Wewe uko karibu karibu unajua na hizi timu mbili.
Yeah.
Inawezekana kama wako huko wanapiga story fresh.
Nani kuhusu Ali na Diamond sijajua. Ila mimi ninachojua zamani mimi nilikuwa najua Clouds na Wasafi wale ni watu hatari.
Yeah.
Ila ni familia.
Yeah.
Yani hamna ule ugomvi nilikuwa nauona. Sasa sijajua kwa Ali na Diamond sijawahi kuwa sure kwa sababu sehemu zote ambazo nakutana na Diamond au na Ali ni tofauti, yani hamnaga moment nimekutana nao kwa pamoja kwa pamoja.
Wote kwa pamoja. Promotion ya show zenu, umezungumzia show yako, comedy special yako, comedy special ya Joe Master, lakini pia nimeona hata promotion ya event yenu kubwa ambayo mmeifanya juzi Cheka Tu, hapa Leaders, bonge moja zaidi ya watu 10,000 katika uwanja. Nadhani ilikuwa ni show kubwa ya kwanza ya nje ambayo ya comedy ambayo ilijaza zaidi. Aina ya promotion ambazo mmekuwa mkizifanya, mnatengeneza clips fulani za vichekesho za mtaani sometimes. Kuna moja kwa mfano kama niliona ile ya Joe Master wakati ana promote comedy special yake, amevaa boxer peke yake, yuko barabarani Sam Nujoma pale. Umeona bana, yuko na boxer peke yake, labda anavuka barabara, anauza tiketi kwenye gari. Ile huwa ni kweli ni aina ya promotions ambazo mmekuwa, yani ni sehemu ya strategy zenu ili kuweza kuuza tiketi au ni nini? Kwa sababu at the end of the day ukiona watu wanahangaika vile kuuza tiketi unaweza kudhani au hizi show Kumbe wanatumia nguvu kubwa kiasi hiki kujaza, lakini mwisho wa siku ukija kwenye show unaona watu wamejaa, watu zaidi ya 6,000 7,000. Lakini kumbe huku nyuma kuna hiyo waga ni sehemu ya strategies.
Ya, si, yani promotion ya comedy ni tofauti na ya muziki. Sasa kwanza sisi ya promotion ni sehemu ya content zetu. Kwa shabiki anaweza akaona ni kazi kwa kuwa tunataja neno tarehe kila mara, ila ni kawaida.
Yeah.
Kwa sababu ni clip ya kuchekesha, una hadi tarehe tu pale. Kwa hiyo ukishajua huwa anafanya clip, ila sasa hivi nipo kwenye msimu wa kutangaza show, ina maana clip naziongeza zinakuwa nyingi zaidi. Ndio maana anakuwa kila muda kila muda kila muda kila muda. Unaweza ukaona nimefanya clip nani, yani show inanitesa kuipromote, lakini hainitesi.
Yeah.
Ni zile zile tu clip nimeamua kuzifanya kwa wingi nikitaja tarehe ya show.
Na of course tiketi zenu waga mnaziuza kimtandao, najua Nilipe app pamoja na app zingine zote. Maana ni kwamba mnapokuwa mnafanya promotion ya show, mnakuwa mnaona feedback ya tiketi zinavyouzwa, si ndio? Mnakuwa mnajua kabisa okay, kwa hiyo inawezekana kabla pengine siku mbili ama siku tatu kabla ya show unajua kabisa mimi na watu 4,000 tayari. Kwa hiyo una relax au inakuwaje?
Asi tunauza mtandaoni na kwenye vituo. Vituo vyote mpaka kwenye gate tunaweka.
Okay.
Yani ndio maana nasema kwa mfano data inatusaidia pia. Kwa mfano nauza tiketi kituoni Mac Juice, nilipe, unaangalia nilipe pale na tiketi zimeshatoka 600, it's okay.
Yeah.
Nampigia Maki, Maki tiketi zinaenda, ananiambia ah, mwanangu hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa ushajua. Kwa hiyo kuna ule muda unaambia watu jamani, sasa sitaweka tiketi getini. Kwa sababu watu wengi wanategemeaga watakuta tiketi getini. Kama zimeshaenda unabidi watangaze kabisa tiketi hazitakuwepo getini, zimetosha.
Yeah. Yeah.
Sisi kwa mfano venue nyingi tunazofanya, sisi tunafanyia mara nyingi Mlimani. Sisi Mlimani ni venue ambayo inatutesa kwa sababu kila tukitangaza show Mlimani, AC hazifanyi kazi, yani watu wanakuwa wengi. Na ni ngumu kwa control watu wa comedy.
Yeah, yeah.
Yani kwa sababu unaweza kumwambia pamejaa, anasema mimi naenda kusimama. Sasa una uwezo kumwambia sitaki usimame.
Yeah, yeah.
Wewe unamwambia kwa ajili ya labda zile environment ya ndani na nini, yeye anaona kama vile unamkazia.
Yeah.
Tulifanya show kwa Tunza Mwanza, Cheka Tu tulifanya Mwanza.
Yes, yeah.
Ile venue ya Tunza ina vioo, imezungushiwa vioo.
Yeah.
Kwambia ndani watu wamejaa, hamna hata pa kusimama. Mtu alikuwa analipia anachungulia nje kwenye kioo. Alikuja yule mzee mwenye, nakumbuka Koi asubuhi, yule mzee yule mwenye ukumbi alikuwa anamwambia Koi, nimalizie langu, unajua ukumbi hamuujazi. Kwa hiyo akamwambia sawa mama, hela nikuwekee wapi? Akamwekea. Saa 2. No, saa 2 kasoro usiku.
Usiku.
Watu walikuwa wanampigia yule nani, yule mwenye ukumbi. Njoo ulete walinzi hapa, hamna pa kukaa. Mimi natoka kwenye show, gari zilikuwa imepakwa hii barabara kwenda Malaika, magari yamepaki mpaka kule, ile njia haitoki.
Yeah. Yes.
Polisi walikuja pale wanauliza, kuna nini kinaendelea? Nani kaziba njia? Polisi wakaambia ni wachekeshaji. Polisi wakaambia nyie, yaani mwacheni utani. Kwa hiyo yani comedy yani imekuwa sana. Tunamshukuru Mungu yeah.
Imejipa, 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 imejipa. Safi sana bana. Bana Said, mnajua tuna story nyingi sana za kupiga na muda kiukweli kabisa hautoshi.
Yeah.
Maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza ni kuhusiana na sasa hivi kuna comedians wapya wengi. Namuona Eliud anafanya vizuri sana, namuona Ndaro anafanya vizuri sana pamoja na wengine. Ni comedian gani ambaye sasa hivi japo wewe uko naye Cheka Tu pengine na unakuwaga backstage anapokuwa na perform, lakini lazima umtazame?
Mimi Said Said.
Unajitazama mwenyewe. Kwa nini ni wewe? Kwa nini asiwe mtu mwingine?
Nikijiangalia mimi ni rahisi kujikosoa. Nikimwangalia mwingine natamani kuwa kama yeye, kumbe na yeye ana makosa yake.
Okay. Sawa. Mambo matatu ambayo unadhani unasali, unaswali kwa sababu ni Said, unaswali.
Mungu cha Yashua na swali. Ndio. Cha pili ni bahati. Yaani huenda mimi sichekeshi kama walioko mtaani, ila nilikuwa na bahati ya kukutana na watu ambao walikuwa ni sahihi kwenye hii career. Cha nne ni kujituma.
Cha tatu hicho.
Cha tatu ni kujituma. Yeah. Cha mwisho ni kuheshimu watu na kuamini kila mtu ni bora. Hata kama mtu amekuja leo, anaweza asiweze, labda maybe asiweze kukusaidia kwenye performance yake, lakini akakupa idea ambayo ukidevelop unatoa set ya show nzima.
Safi sana. Bana, shout out sana kwa Said. Said tumepigana story leo kwenye episode hii ya The Deep hapa hapa kwenye YouTube account Jambo FM Radio Tanzania. So make sure una subscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu hivyo vitakufanya ubaki na sisi na upate kila kitu ambacho unastahili kukipata. Tukiweka chochote hapa, ukisha subscribe na kubonyeza alama kengele, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unakuwa karibu na sisi kiasi kwamba Tukiweka chochote utapata notification katika simu yako ama kwenye laptop yako ama kwenye kompyuta yako na unaweza kucheki hizo content zote. Lakini pia teaser za content zetu na kila kitu zinapatikana kwenye account zetu za Instagram, Thread, X, TikTok pamoja na kwingine kokote tunatumia Jambo FM TZ. Mimi natumia Bizo Fresh. Unaweza kucheki nami tu kwenye Instagram account yangu BIZZOFRESH kama neno moja, Bizo Fresh. Mimi ni kuage time hii hapa, tukutane wakati mwingine. Nitakuwa na nani kwenye episode nyingine ya The Deep sijajua. Cha maana cha kufanya wewe ni kutufuatilia na kuweza kujua next time nitakuwa na mtu gani. Kwa sasa nikuache, nikutakie wakati mwema.